Habari asubuhi mheshimiwa.
Safi.
Ehe.
Yes.
Umetupata tukiwa katika huu mjadala kuhusiana na GMOs.
Oh.
Ni mjadala ambao kwa hivi sasa mheshimiwa, maybe kabla tuende katika masuala mengineyo, maanake muda wetu ni mchache kwa hivi sasa. Ni mjadala ambayo uko na maoni tofauti. Kuna wale wanasema kwamba kwa nini wacha tuletewe hizi bidhaa za GMOs, wacha tufanye ukulima wa GMOs hapa nchini Kenya kwa sababu maybe ya kuziba lile pengo ambalo kwa hivi sasa tunalizungumzia, ukosefu wa chakula hapa nchini Kenya. Lakini wengine maybe wewe na wanasayansia wengine wanapinga ili swala la GMOs. Maybe tuanzie ni kwa nini maybe mnalipinga maybe, ama maoni yako ni gani, ama uko upande gani mheshimiwa?
Nashukuru, nitatoa maoni yangu kwamba sisi hatukatai kama kuna mabadiliko ya kiteknolojia ambayo inaweza kusalisha chakula kingi hapa kwetu Kenya.
Ndio.
Shida ambayo ya kwanza ni kwamba sisi ndio tutakuwa wakulima ama tutakuwa soko ya wakulima kutoka ng'ambo. Kwa maana tuwajua hao ambao wanasema tuanze kukumbatia GMO ni makampuni ya ng'ambo ambao wao wenyewe ametoa mbegu na watatoa madawa ya kupiga kwekwe ama kupiga wadudu waharibifu kwa mimea. Kwa hiyo walipotengeneza mimea ambao wanaona kwamba inaweza kustamili mazingira ya kutumia dawa fulani, wao wenyewe watatuuzia madawa na mbegu. Kwa hiyo sisi hatutahusishwa katika kuchangia katika teknolojia mpya ambayo wanaita GMO. Sisi tumeelewa kwa miaka mingi tumekuwa na ile wanaita tissue culture na ile hybrid ambayo imefanyika kutoka mwaka 1938 upande wa Trans Nzoia katika Kenya Seed Company na pia katika shirika la Akari ambayo sasa ni KALRO. Kwa hiyo sisi hatukatai GMO, lakini mtueleze mbinu gani mtatumia ili isilete madhara kwa wakulima na pia isituharibie soko ya mimea ambayo sisi tunapanda na tunapeleka ng'ambo. Kwa maana ukileta GMO kuna nchi ambao hawajakubali, hawajakumbatia GMO na watasema ninyi wa Kenya, kwa nini mnaleta mimea ambayo iko na dosari ya GMO?
Okay.
Hiyo inamaanisha hatutafanya biashara na nchi za ng'ambo.
Maybe point of clarification, sir.
Yeah.
Mheshimiwa Kipruto arap Kirwa. Kwa hivyo sio ati ni Mkenya ndo anaruhusiwa kuembrace hii teknoloji ya GMO kupanda vyakula na vile vile pia maybe kampuni za hapa nchini Kenya maybe na mashirika mbalimbali ambayo yanashughulika na swala zima la utafiti na sayansi ya kilimo na kadhalika, kuhakikisha kwamba inashughulikia hili swala kwa wakulima wa Kenya.
Vile serikali ilitangaza ni kwamba wameruhusu bidhaa ya GMO kuletwa hapa kwetu. Hawajatueleza ni bidhaa gani ambazo zitaletwa, ama mtaleta kama chakula ama mtaleta kama mbegu ya kusalisha katika mashamba yetu. Kwa hiyo tungependa serikali itueleze kama tunaleta mahindi mbegu ya GMO, tutafanyaje wakulima ambao tayari wanatumia mbegu ya kawaida ambayo imepitia utafiti katika shirika la Kenya Seed ama KALRO ama ADC. Pili, kama Wanjiku anapanda shamba lake eka 1 na kuna mkulima wa eka 100 ambaye anasema yeye atapanda mahindi yenye mbegu ya GMO, tutathibitisha mbinu gani tutatumia kuhakikisha Wanjiku shamba lake ambayo amepanda mbegu ya kawaida haitapata madhara kutoka GMO.
Madhara kutoka maybe kwa sababu yeye ni mwanasayansia pia katika masuala pia ya kilimo na mimea. Maybe wakati umesema kwamba Wanjiku kama amekuwa akitumia mbegu yake ya kawaida na kumekuja hii mbegu ya GMO, maybe haya madhara ni gani?
Madhara ambayo inaweza kutokea ni kwamba kuna wadudu. Kwa mfano nyuki inaweza toa mbegu kutoka kwa shamba ya GMO ipeleke kwa shamba ya Wanjiku. Ili wakati Wanjiku sasa anavuna mahindi yake, Sehemu ya GMO ambayo ililetwa na nyuki imeingia katika kusalisha mahindi ya Wanjiku.
Okay.
Kwa hiyo mahindi ya Wanjiku itakuwa na GMO, lakini wakati alitarajia, wakati alipanda hakutarajia mahindi yake itakuwa na GMO.
Hivi maybe Mheshimiwa Kipruto Kirwa, ikifanyika namna hiyo, ina affect production ama ina affect kitu gani katika hivyo mahindi?
Yes. Itamsumbua kwa maana kuna watu ambao hata kule Amerika mahali GMO sasa wanasema wanataka kuleta hapa kwetu na kwingine, una ruhusa kujua kwamba hii ni ya GMO, hii haina GMO. Kwa mfano kama ni mvinyo, unaambia hii ni whisky ambayo sasa kuna maji kiasi fulani imeshawekwa, lakini hii ni whisky ambayo sasa ni pure.
Ndio.
Kwa hiyo unapewa ruhusa uamue utanunua hii ambayo labda ni bei yake iko chini, ama ununue ile ambayo bei yake iko juu, lakini nakupa ladha asili ambayo wewe wahitaji.
Mheshimiwa, umezungumzia pia kuhusiana na kemikali, ambapo kemikali hapo tunakwenda katika madawa ya kunyunyizia mimea, tunakwenda katika mbolea na kadhalika.
Yes. Yes.
Hivi kuna tofauti ya kemikali zile ambazo zinatumiwa katika GMO na kemikali zile ambazo zinatumiwa katika mimea ile ya kawaida?
Ni swala nzuri.
Na
Ni swala nzuri. Unajua mimea ambayo ina GMO kwa mfano inaweza kustamili kemikali ambayo inaua kwekwe. Unajua katika weed, yeah, kwekwe ambayo ina dawa ambayo inaweza ua kwekwe, lakini kama dawa hiyo ikitumika kwa mahindi ya kawaida itaua kwekwe na pia itaua mahindi.
Weed. Okay.
Hiyo ndio tofauti. Hii ambayo wamefanya research ni kwamba wanahakikisha hii kemikali inaweza tumika ili kwekwe iangamizwe, lakini mahindi ipake.
Okay.
Ndio wanasema hiyo mahindi sasa kama haina competition na kwekwe ama ushindani na kwekwe, sasa hiyo mahindi itasalisha kiasi kikubwa kuliko kama pangekuwa na kwekwe.
Okay, so mheshimiwa, unatuambia kwamba GMO ikianza kufanyika hapa nchini Kenya vile ambavyo maybe imeruhusiwa, ni kumaanisha kwamba it will overpower the normal production ya agriculture, ama ni vipi?
Itadhuru kama hatutaweka mpango kamili.
Mpango ni gani ambao huo unataka?
Mpango kamili ni kwamba tuamue kama tunasema GMO, tujue shamba gani tutaweka GMO na iwe mbali na mashamba mengine ambayo ina mimea sawia na ile ambayo imepandwa kule ya GMO lakini haina GMO.
Okay.
Kwa mfano, ukija useme labda Narok County watapanda ngano ya GMO, pasiwe na mimea ingine ambayo labda wanaweza fanya cross pollination.
Okay.
So unasema Narok County panda GMO. Na hiyo hatuna shida, lakini ngano yote kutoka Narok unaandika kwamba ina GMO.
Okay.
Kwa hiyo wewe kama mtu mnunuzi utanunua ukijua kwamba ngano kutoka Narok ina GMO.
Hivi according to utafiti wako na bila shaka wewe ni master katika masuala ya sayansia na kadhalika, na kwa hivi sasa pia huko unafanya PhD pale vile, maybe what is the distance between a shamba that ambayo ina plant mimea ya GMO na shamba ile ambayo haiplant mimea ya GMO?
Yes. Yeah. Yes. Inategemea, kwa maana unajua nyuki inaweza tembea hata kilomita 3. Kwa hiyo labda na kuna upepo pia. Kwa upepo huwa wanapeana distance labda kama kilomita 1 ama mita 500.
Okay.
Ndipo unaweza sema umepata nafasi ya isolation.
Okay.
Lakini nyuki inaweza tembea hata kilomita 5.
Alright.
Yes.
Concern nyingine ambayo umekuwa umeiraise hapo awali ni kuhusiana na soko la mimea ambayo kwa hivi sasa inakuzwa hapa nchini Kenya na kuuzwa katika nchi zinginezo.
Yes. Yes.
Hii concern yako ni gani haswa na ita affect vipi mkulima hapa nchini Kenya?
Concern yangu ni moja, kwamba wakati tuna soko, kwa mfano tuna soko ya kahawa, tuna soko ya majani chai, tuna soko ya maua ambayo tunawasilisha maua yetu ama bidhaa yetu nchi za nje. Kama nchi fulani hawajakubali kumbatia GMO, watasema ninyi wa Kenya msilete mimea ambayo labda kuna dosari ambayo inatokana na GMO. Kwa hiyo watasema sisi nyinyi msilete. Hiyo inamaanisha tutapoteza hiyo soko.
Ndio.
Kwa mfano, miaka karibu 20 zilizopita nikiwa waziri wa kilimo, tulikuwa tuna shida moja kwamba ile madawa tunatumia mashambani kwetu Kitale, Uasin Gishu, Lugari, Bungoma inaenda kwa maji, na samaki katika ziwa Victoria Inakunywa hiyo maji pakiwa na madawa. So kwa hiyo wakati walifanya utafiti wakaangalia samaki kutoka Ziwa Victoria wakati huo ilikuwa na hiyo dosari, ikabidi tufanye tuweke mbinu ya kuhakikisha kwamba mashamba yetu haiweki madawa katika mito ambayo inaenda Ziwa Victoria. Ndio wakakubali tena sisi tuwasilishe samaki yetu katika EU. Haya ni mambo yamefanyika na yanaweza fanyika tena.
Okay.
Yep.
Mheshimiwa, wakati ukiwa waziri pia wa kilimo vile vile pia, this is the time katika utawala wa Mheshimiwa hayati Mwai Kibaki. Ndio wakati mliban GMOs hapa nchini Kenya.
Yes.
Maybe kwa faida ya Mkenya tuambie maybe exactly ni kitu gani kile ambacho kilifanya mpaka mkasema kwamba bidhaa za GMO haziruhusiwi kuingia hapa nchini Kenya wala kemikali na kadhalika. Ni nini kilichangia? Ni ripoti zilifanyika? Ni utafiti mlifanya? Na at the end of the day ni kitu gani mpaka mkasema kwamba we are banning GMOs?
Kuna ripoti mbalimbali, ingawaje sasa wanasayansi wengine wanasema oh, hiyo ripoti labda baadaye ilikataliwa, lakini uamuzi wa serikali haikusema hatutaki GMO. Walisema wakati huu mpaka tuwe na taasisi kamili ya kuhakikisha kwamba GMO ikiingia nchini wanaweza kufuatilia wajue ni yale ambayo wanaweza leta madhara kwa binadamu ama mimea zingine hapa kwetu ama sio. Hiyo ndio jambo ambayo serikali imekuwa ikijaribu kuchangia kuweka hiyo taasisi. Kwanza ni ile wanaita Biosafety Authority ambayo inahakikisha chochote ambayo inaingia katika nchi hii wanapima kujua kama ina kiwango gani ya GMO. Kawaida labda inaweza kuwa 1% ama chini ya 1%, hiyo inaweza kuruhusiwa. Lakini ikifika kiwango fulani wanasema hapana, hii haturuhusu kwa maana inaweza leta madhara ambayo sisi hatujatarajia. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba wakati tunasema tunaleta GMO, iwe katika mimea, iwe katika mbegu ama chochote ambayo inaingizwa hapa nchini, tuhakikishe imeenda kwa sehemu ambayo inanuia. We mwenyewe unajua wakati mwingine unaingia alafu Kenya Bureau of Standards wanasema kuna kalamu kiasi fulani ambayo imeingia nchini bila kibali ambayo haifiki standard ama kiwango ya bidhaa ambayo tunahitaji hapa kwetu nchini. Wakati mwingine wanachoma, wakati mwingine wanarudisha, ama wakati wengine wanaharibu.
Okay.
Hayo mambo ndio taasisi ambayo ilikuwa inatakiwa tufike kiwango hicho.
Okay.
Jambo la muhimu pia ni kwamba wanasayansi wetu sisi wenyewe wawe wanafanya utafiti ili tujue ukileta katika nchi hii, wafanye utafiti katika ile nasema controlled environment. Inaweza kuwa ile greenhouse ambapo haiwezi kuingia katika mazingira iliyo karibu naye.
Okay, kitu chingine tukiwa maybe muda kidogo natupatia kisogo mheshimiwa pale vile, ni kwamba ni kuhusiana kwamba maybe hii ripoti yenu pia mpaka mkaamua kuban GMOs pia ilikuwa inahusishwa kwamba na GMOs na saratani.
Hilo ni jambo ambalo imezungumziwa katika dunia nzima na wanasema inaweza kuleta madhara, iwe saratani ama madhara yoyote katika mwili ya mwanadamu ama mnyama. Na inaweza chukua hata generation 4. Kwa mfano mimi, mtoto wangu, mtoto wake na mjukuu wake.
mtoto wake,
Hapo ndio itatokea madhara kamili. Wamefanya katika wanyama fulani, moja ikiwa ni inaitwaje panya, ambapo walifuatilia kuangalia ni kwamba ile ya kwanza haikuumia sana, lakini palikuwa na sehemu kidogo ya hiyo sumu, ikafika generation ya 4 sumu ikalipuka.
Okay.
Yeah.
Maanake kwa sababu pia ulikuwa waziri wa kilimo maybe, na ilikuwa ni concern wakati ilikuwa ni wasiwasi kwa wakazi hapa nchini Kenya. Maybe wewe mwenyewe maybe did you ulichukua initiative kuhakikisha kwamba mmeconduct research katika mahabara zetu hapa nchini Kenya na kutathmini kwamba ni ukweli inaweza kudhuru, inaweza kusababisha saratani?
Wanasayansi wetu wamekuwa wakifanya hilo jambo, ingawaje hawajatoa matokeo kamilifu kwamba inaweza kusababisha saratani, lakini jambo ambalo hawajathibitisha ni kwamba hakuna uwepo wa saratani kutokana na GMO kwa njia yoyote ile. Unajua unaweza thibitisha ama kukanusha.
Okay.
Kwa hiyo hawajathibitisha Kwamba hakuna madhara yeyote ambayo inaweza dhuru mwanadamu. Na katika ile ambayo wanaita ethics, katika research yeyote, wewe mwenyewe uweze sema ili chombo tunaweza tumia, ngawaje labda inaweza leta madhara, ngawaje hatujathibitisha kwamba haina madhara.
Okay.
Inatakiwa useme tumethibitisha haina madhara, ndio ukubali utumie hilo chombo katika hali ya binadamu kuhusika.
Dakika 55 tangu ifike saa 2 pale vile niko na Mheshimiwa Kipruto arap Kirwa. Ukikumbuka once upon a time hapa nchini Kenya alikuwa waziri katika masuala haya ya kilimo. Maybe masuala haya ya kilimo. Kwa hivyo wasiwasi ni soko vile ambapo umesema haijathibitishwa kwamba ni ukweli kwamba inaweza kusababisha saratani. Na vile vile pia wasiwasi pia ni kulingana pia na kilimo kile ambacho kimekuwa kikiendelea hapa nchini Kenya. Maybe hizi GMOs kama haitafanyika vile ambavyo inafaa kufanyika, basi bila shaka huenda ikaleta madhara kwa mimea hii mingine. Maybe kwa mfano kwa hivi sasa kama ungelikuwa wewe ndio umeshikilia, umerejea tena katika Wizara ya Kilimo, na umeona directive imetolewa, maybe ulikuwa pale katika ile meeting ya mawaziri pale, maybe ili issue ungedeal nayo namna gani, Kipruto?
Well, tungewasiliana na rais. Nimweleze katika hali nilivyo, katika habari ambayo zanifikia, na mimi sina sababu kusema hii si habari kamili, bado tuweke taasisi kamili ndipo tufungue milango ya GMO. Na mi natarajia, kwa maana ni serikali ambayo imechaguliwa na Wakenya, watatumia hiyo nafasi kuweka taasisi kamili ili kusema kwamba tumekubali kwamba GMO yaweza kuingia, lakini masharti ni haya. Hii taasisi itasimamia hapa, hii taasisi itasimamia administration.
Okay.
Kwa maana unaweza ingiza hapa kwetu kwa njia iliyo halali, lakini vile itatumika kwa njia ambayo ni mbaya.
Do you think kwamba the president amefanya wrong move?
Well, sijui kwa nini aliharakisha. Hilo ndio swali hata mi nauliza. Hii cabinet yake ambayo sasa waliamua Jumatatu si cabinet halali, kwa maana katika sehemu ya sheria ya nchi hii, makamu wa rais siku ile mtu amechaguliwa kupitia section 136 ya katiba ya nchi hii, siku ile huyo mtu atachukua kiapo, makamu wa rais atakuwa makamu wa rais tena. Sijui kama tunaelewana.
Tunaelewana.
Hii inamaanisha kwa mfano kama Raila angeshinda na apishwe siku ile William Ruto aliapishwa, siku hiyo William Ruto angeendelea kuwa makamu wa rais mpaka siku hiyo. Wakati Raila anaapishwa, William Ruto si makamu wa rais tena. Hii inamaanisha nini?
Ndio.
Baraza la mawaziri ni rais, makamu wa rais na mawaziri ambao wamechaguliwa na kuapishwa baada ya kupitia ile msasa wa bunge.
Ndio.
Sasa hawa ambao wako ni ile team ya Uhuru na William Ruto. Wakati Uhuru alipokuwa akienda huko Safari Kasarani, alikuwa rais wa nchi hii. Akachukua gwaride la heshima. Wakati alipeana hiyo kisu, Ikaisha.
Hatamu yake ikaisha.
Ruto akawa rais, yeye akawa aliyekuwa rais.
Ndio.
Na Gachagua akawa deputy president.
Ndio.
Kwa hiyo baraza la mawaziri, wale ambao walikuwa wanaitwa mawaziri wakati huo, walikuwa katika njia ile ambayo tunaita caretaker capacity. Kwa wao sasa si mawaziri tena. They are caretaker ministers mpaka waziri mwingine aapishwe aingie hiyo madaraka.
Maybe Mkenya kwa hivi sasa atakuwa anakuuliza, kwa sababu wale ambao wameteuliwa kwa hivi sasa kama mawaziri katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto bado hawajaanza shughuli zao, ni kumaanisha lazima shughuli za idara fulani fulani ziendelee.
Lakini kuna Kuna maofficers wengine, kuna PSS, kuna directors na kuna maofficers wengine.
Na zitaendelezwa na wale ambao walikuwa.
Saa hii hata waziri wanasema hawezi kwenda ng'ambo, hawezi kuchukua maamuzi fulani hata kuhusu fedha. Hawa sasa ni kama mahabusu. Kwa hiyo ilikuwa cabinet ya mahabusu. Kwa maana kati ya wale Uhuru Kenyatta alikuwa amewateua ni moja tu ndio atarudishwa.
Okay.
Mheshimiwa Chelugui. Lakini wengine wataenda nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo sasa si mawaziri tena. They are caretaker ministers. Kwa hiyo katika hiyo cabinet walikuwa mahabusu. Waliamua kama mahabusu.
Mheshimiwa, ulikuwa unasema kwamba Kulikuwa ukizungumza lile swala la kwamba shughuli za mawaziri ambao walikuwa katika serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta zilikamilika ile siku alipoapishwa Mheshimiwa Rais William Ruto, na ukasema kwamba kwa hivi sasa wao kuwepo pale vile na kuhudhuria ile mikutano mbalimbali ya baraza la mawaziri na kadhalika. Bila shaka umesema kwamba wao ni
Mateka ama maabusu.
Unamaanisha nini ukisema kwamba ni mateka ama mahabusu?
Ni kwamba hawana uwezo tena ya kutekeleza kazi. Hawahusishwi katika uamuzi wa serikali. Kwa maana hii si serikali yao tena. Hii inamaanisha wao wangeongoja tu ili wakati wale mawaziri ambao wameteuliwa wapikwe msasa katika bunge, wachukue kiapo, wapeane nafasi na waondoke waende kazi kwingine, labda watahitajika baadaye na huyu rais ama mtu yeyote yule ambaye anaweza kuona wana nafasi ya kufanya kazi nchi hii ama kwingine.
Maybe kwa hivi sasa wako for transition purposes, maybe kupatiana documents, mahesabu na kadhalika, kuhand over maybe wizara katika hawa mawaziri wateule.
Hiyo ni sawa, lakini huwezi pata handover kama hujachukua kiapo. Kwa hiyo wale mawaziri teule hawezi kuingia hata katika hiyo ofisi wajifanye kwamba wanafanya kazi mpaka siku ile watachukua kiapo. Ndio siku muhimu ambao wataenda kwa ofisi wapewe nafasi. Wakati mwingine even hata hiyo handing over, si kwamba kuna notes mingi, unaweza enda ama usiende.
Maybe mheshimiwa, vile vile pia mheshimiwa rais, kuna information nataka kujua kuhusiana na hizi wizara na the people, maybe kuhusiana na wizara ya elimu, na mtu anaweza kumpatia information ni Magoha, kuhusiana na wizara maybe ya usalama mtu anaweza kumpatia ni Matiang'i na wengineo.
Lakini haimaanishi kwamba wao wafaa wawe katika baraza la mawaziri halali wachukue uamuzi ambao itaheshimika nchi hii na nchi ya nchi.
Okay.
Hii inamaanisha wao kazi yao iliisha, iliyoko tu ni kuongoja upeane na kifunguo. Ni kama umenunua nyumba kwangu, nyumba yangu. Na sasa na kuongoja ukifika nikupe kifunguo na nikuambia hapa ni jambo fulani utendeka, hapa jambo fulani utendeka, na mimi niende zangu, wewe uendelee kuishi.
Je, sheria imevunjwa?
Rais amevunja sheria. Yeah. Kwamba yeye anafanya mkutano na watu ambao si mawaziri tena. Yeah.
Okay.
Siku ile alichukua kiapo. Na hiyo iko katika sheria, katika katiba ya nchi hii. Deputy President serves up to the time the next person elected under section 136 of the Constitution is sworn in.
Okay. Maybe ukipiga mahesabu, ukipiga darubini, kwa nini basi kama anajua hivyo na anajua kwamba amevunja sheria, lakini rais bado ameweka wale mawaziri?
Anawajaribu Wakenya. Unajua nyinyi hamjui William Ruto. Anawajaribu.
Kivipi?
Mkikubali hiyo ataleta ingine, na mwishowe anaweza sema hata tubadilishe sheria, mtu kama bado yuko popular anaweza endelea kama rais.
Okay.
Hamjui hiyo?
Maybe wewe utuambie.
Si nimekuambia?
Okay.
Sawa. Tuonane.
Mheshimiwa, wewe pia umekuwa pia katika UDA.
Yes.
Maybe wiki chache ndo ukavuka katika Azimio.
Yes.
Na ukaingia katika muungano wa Azimio. Na kwa hivi sasa basi ile serikali ambayo ulishughulikia na mtu ambaye ulifanya naye kazi ndo rais.
Yes. Yes.
Do you regret maybe moving from UDA to Azimio?
Yes. Mimi nafurahi. Si ningekuwa katika mazingaumbwe
Unamaanisha nini mazingaumbwe?
kwamba nitakuwa waziri, sitakuwa waziri, na nikiwa waziri GMO itaingia ama haitaingia. Mimi sasa ni raia ya kawaida. Sina shida na William Ruto. Namwombea Mungu amsaidie awe rais kwa miaka 5, na Mungu wa Kenya wakikubali miaka 5 mingine.
Okay.
Mimi sina tashwishi na sina regret.
Okay.
Yeah.
Kidumbwedumbwe kinaendelea katika bunge la kitaifa mheshimiwa pale vile.
Yes.
Na wanashindwa ku come up na ni nani ambao anafaa kuwa katika majority na ni nani ambao anafaa kuwa katika minority. Wewe ni mtu ambaye umekuwa katika ile bunge la kitaifa.
Yes.
Hivi ni sheria hakuna ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Is it hard?
Sheria ipo.
Is it hard to come up with that decision?
Sheria ipo, lakini uongozi ndio mbaya. Mheshimiwa Wetangula anaongoja ikifika tarehe 9 mwezi wa 11, anasema mtu yakubaliwa kubadilisha mlengo ambao yupo. Kwa maana sheria ambao waliweka sahihi inasema wewe ukiweka hii sheria una ruhusa kubadilisha haya mpaka miezi 3 baada ya uchaguzi.
Okay.
Sasa uchaguzi ilifanywa tarehe 9 mwezi wa 8.
Sasa leo wiki ijayo itakuwa tarehe 9 mwezi wa 10. Mheshimiwa Wetangula ataanza kusema hii ama lile mpaka ifike tarehe 9, isema hakuna haja, watu wamefuga mpaka. Kwa hiyo upande wa serikali ndio ina watu wengi.
Kwa hivyo tuseme ni pinki pinki ponki.
Hiyo sasa tunaweza imba hiyo.
Okay.
Sawa.
Cha mwisho kabisa mheshimiwa, kabla nikuachilie. Maoni yako ni gani kulingana na hii serikali?
Asante.
Ishaingia tayari, tumeona vitu vimeanza kufanyika, mbolea imeshuka, na masuala mengineo. Maybe unaweza kusema ni serikali aina gani na itakuwa vipi?
Mimi najua William Ruto ana nia njema kwa nchi hii, na pia ana uwezo na pia ana dhamira. Shida ni moja, yeye mwenyewe ataweza kupambana na cartels wale waliingia madaraka na wao.
Alisema niachieni nitadeal nao.
Sasa umeingia na wao wako na wewe, na wao walikusaidia fedha ama kwa njia fulani ukaingia madaraka. Ukiwafukuza wataenda ungana na mwingine. Yeye yuko katika ile inaitwa Catch 22. Siasa ya Kenya imekuwa siasa ya fedha. Kwa hiyo demokrasia iko katika soko. Ya, inahusu rejareja.
Asante mheshimiwa.
Nashukuru.